Vanessa Mdee, Sofia Katamba, Mtanza mwenye nia ambaye anaishi pande fulani za plus one Marekani, anasema yuko tayari kulipa millions of money kwa ajili ya kurudisha mapenzi ya Vanessa Mdee pamoja na mtu mzima Juma Jux, mda shosti all the way kutoka kwenye kiwanda cha Bongo Flava. Vanessa Mdee pamoja na mdada kutoka pande fulani za plus one ambaye amesema yupo tayari kulipa gharama za mamilioni ya fedha kwa ajili ya penzi la Vanessa Mdee pamoja na mtu mzima Juma Jux kurudiana. So kama unakumbuka mwezi au kama miezi miwili kama sio mwezi na nusu ambao ulipita, tulipiga story na Vanessa Mdee wakati ambapo hizo story za minong'ono minong'ono ya kuachana zilikuwa kama hazijawa kubwa kivyo. By the way ni kama miezi miwili hivi. Alafu Vanessa Mdee akatuthibitishia hapa kwenye Funiko Base kwamba ni kweli ye pamoja na mtu mzima Juma Jux wameachana. Juzi kwenye Insta Live kupitia Insta story pale, Vanessa Mdee akazungumza na mashabiki wake kama mara ya mwisho kwamba hataki kuulizwa tena ishu za kumhusu Juma Jux, lakini pia akaeleza kitu ambacho kinamuuma sana cha watu kumtusi kwenye mitandao, wengine pia wakizungumza vitu ambavyo hawavijui kwamba kuachana kwake yeye pamoja na mtu mzima Jux ni kwa sababu Jux eti alitaka mtoto alafu Vanessa akawa hayupo tayari kuzaa na Jux. So hizo story pia zilimuumiza Vanessa Mdee. Kama hukusikia hiyo kauli ya Vanessa, labda nikupe nafasi ya kumsikiliza before kumsikiliza Sofia all the way kutokea Marekani.
Now, acha sawa ili kila mtu akae vizuri. Juma na mimi tumeachana tuna miezi zaidi ya 9, okay? Tumeachana for a long, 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 long time. Tumeachana in a way ya kwamba tulikuwa tunajua kwamba tukifanya public ita affect watu wengi. Isitoshe sisi tuna vitu vingi ambavyo tunafanya kwa pamoja kibiashara. Tuna vitu vingi ambavyo tulikuwa tunamiliki pamoja in terms of like just like joint interests, okay? Kuna vitu ambavyo tulikuwa tumepanga kufanya kwa pamoja, and that was the reason why hatukuwa na pupa au hatukupaswa kutangaza kuachana kwetu mapema, okay? Juma na mimi ni washikaji number one. Sisi ni watu ambao tumekuwa na mahusiano ya muda mrefu. Pia najisikiaga vibaya kwenye mapokezi ya vitu vingine, kwa sababu sometimes unanikuta mimi niko kimya, lakini kuna watu wanafaidika juu ya ukimya wangu, and it's not always the right thing to do. So leo nimeona nivunje ukimya, nizungumze kidogo kuhusiana na vitu ambavyo kidogo vinanihusu, na niongee na nyie mashabiki zangu ambao mnanipenda, mnanisupport, ambao mko na mimi kwenye safari yangu ya muziki na safari yangu ya maisha kiukweli. Okay? Juzi kati Juma amemtambulisha mpenzi wake mpya. Okay? Kiukweli mimi kabisa kwenye kila kitu ambacho tunakifanya tunashauriana, na as you're saying, you also met his new girl like I met his new girl, okay? Kitu ambacho kinanishangaza mimi ni watu kuanza kuniandama mimi na kuni criticize mimi na kuni ambush mimi na kunitukana mimi na kunifanya mimi nionekane kama ni mbaya, mimi nilikuwa nakataa kufanya nini nini nini. No, come on. Let's get one thing straight, okay? People break up. Mimi sio wa kwanza na sitakuwa wa mwisho. Kuna watu wameoana miaka 40 wameachana. Kuna watu wameoana miaka 20 wameachana. Kuna watu wameoana siku 2 wakaachana. Okay? Asikwambie mtu kwamba ukiwa na mtu mtakuwa pamoja forever. I'm not the first one, I'm not going to be the last one. Haikuenda vile tulivyokuwa tunataka. And that's kukaa na mtu ambaye haviendani tena, hamuendani tena. You're not building each other up anymore. And that's fine. Umenielewa? So please, nawapenda sana na napenda sana support mnayonipa mimi, napenda sana support mnayonipa Juma. Kuna kazi yake inakaribia kutoka, kuna kazi yangu ambayo imetoka. Let's just do that. Life is beautiful, life goes on. All of us are happy, all of us are strong. Tuache hiyo kitu tunafanya. We're just becoming like unnecessarily petty, unnecessarily hateful, unnecessarily like, don't do it. Don't do it to me. And I will never answer another Juma question because I've already answered everything here.
Yes, so hivyo ndo ambavyo alizungumza mtu mzima Vanessa Mdee kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story. Vanessa Mdee ametoka kusikika na nao na kuunganisha moja kwa moja na mwanadada anaitwa Sofia Katamba ambaye huyu ni mmiliki wa Vida MK Entertainment, kampuni ambayo pia iko hapa Bongo Tanzania, lakini yeye anaishi pande fulani za Marekani. Ameniambia kwamba yeye amechukizwa sana na kitendo cha Vanessa Mdee pamoja na Jux kuachana kwa sababu alikuwa anaipenda hiyo couple sana. Sofia.
Yeah, mi naitwa Sofia Katamba, nipo Virginia, United States. Yeah, napenda sana couple ya Juma Jux na Vanessa Mdee kwa sababu first of all they look good together, like jinsi inavyoonekana Juma Jux na like Vanessa Mdee ni mtu ambaye anafaa kuwa naye for some reason. Na inaonyesha ni watu ambao wanapendana japo wameachana, lakini deep down I think both of them kitu wanachoongea like they still friends, like they still friends, like come on guys, mnapendana.
Na katika maisha, they young, they all stars, kuna mambo mengi ambayo yanaweza yanatokea ambayo kibinadamu mtu unaweza ukayafanya au bila kukusudia kwamba mwenzio utamuumiza. At the end of the day ni kitu ambacho inaonekana watu wanapendana, wanaelewana. Ni kukaa chini na kuangalia what next, what went wrong na kufix their problem. Yani nawapenda, nawapenda, nawapenda. Yani mpaka sasa hivi wanasema wameachana, lakini siamini. Jux anatuonyesha mwanamke wake, it's okay, but tunajua maybe bado unampenda Vanessa na Vanessa anakupenda, so end of the day you guys malizeni tofauti zenu, kwa sababu wote bado wadogo, wote mastaa. Najua mnapitia wengi mengi ambayo inaweza kanatokea kila siku ya maisha yenu. Cha muhimu ni nyie kuangalia. Kama jana nimesikiza kaongelea masuala ya ndoa, both of them, mmoja asema Mkristo, mwingine Muislamu, na ilionekana walikuwa na figure out what to do, like what the next step. Kama wanapendana wao, nothing gonna stop them, so why not, why now, you know? End of the day ningependa warudiane tu. Hayo ni vijana, ni watoto, warudiane tu, yatapita. That's all.
Hivi ukiambiwa uchangie fedha sasa hivi ili warudiane Vanessa pamoja na Jux, uko tayari?
Yeah, a lot. Ningechanga definitely.
Okay?
Yani I don't know, nampenda Vanessa. I don't know. Yani nawapenda. Jana nimesikiza interview yao imeniumiza sana. Yeah. Ningechanga.
Kama milioni ngapi hivi ungezitoa kwa ajili ya Vanessa pamoja na Jux warudiane?
Hey, sijui angesema shilingi ngapi, lakini ningechanga wherever I can or more than I can. Ningechanga. Ningeanzisha labda hata wanahitaji ile GoFundMe for Juma Jux na Vanessa Mdee.
Mfano wakisema milioni 50 za Kitanzania is like kama dola 20,000 hivi za kutokea hapo Marekani, uko tayari kuzitoa?
Why not?
Really? Milioni 50 za kibongo?
Ni watu ambao kwa kweli ni watu ambao yani I don't know, lakini watu ambao nimesikia interview zao sana jana sana for the yani warudiane tu.
Okay, kwenye kauli yako umesema kwamba Jux pamoja na Vanessa walikuwa wanaendana. Unataka kutuambia kwamba Jux na huyu dada wake ambaye ni mke wake, by the way, mke mtarajiwa kama wataoana, au tuseme mpenzi wake anaitwa Naika kutokea China, wewe unadhani hawaendani?
No, they no look good together. Come on. Hawapendezani. Anyway, hatujiwezi jua. Mimi nasikia huko Bongo people they do what they call tiki sijui tiki sijui whatever it is. Like no. No, unajua kuwa na mwanamke au kuwa na mwanaume ni mtu ambaye anakujua, mtu ambaye anajua who you are. Kwa hiyo jinsi ukiangalia jinsi ukisikiza interview ya Juma Jux na Vanessa Mdee inaonekana ni watu ambao wanajuana deep down. Hakuna kitu cha muhimu katika relationship to be friend. Friendship can come first. Unajua mkishakuwa tu friendship, lakini mkiwa rafiki, kwa sababu urafiki ndio key, kwa sababu Vanessa anamjua Jux, anajua weakness zake, na Jux anamjua Vanessa na anajua weakness zake. That is the friendship. First of all, they are friends. Ukiachia mbali relationship, they are friends. So that is very important, friendship. So yule mwanamke sawa, sasa hivi Jux ana do this and do this, lakini kuna wakati Juma Jux maybe aligo some through stuff. Je, yule mwanamke labda anajua, hatuwezi jua, mimi siwezi jua kwamba walijuana mwanzo, yule mwanamke anajua weakness. I don't know, but deep down only Vanessa Mdee, but the person I can.
Thanks kwa time yako dadangu Sofia Katamba all the way kutokea hapo +1 Virginia, Marekani.
Haya, kuwa na siku njema.
Funiko Base Issue.
Sister yuko tayari kutoa milioni 50 za kibongo, is like kama dola 20,000 za Marekani kwa ajili ya Vanessa pamoja na Juma Jux warudiane kama wakizitaka. Yuko tayari kufanya hata ile GoFundMe kupitia online kwa ajili ya watu kuchangia ili mwisho wa siku ipatikane hiyo hela, Vanessa pamoja na Jux warudiane.